Nao wandani wa Raila Odinga walimpigia debe huku rai yao ikiwa kwa wapiga kura kujitokeza kwa wingi siku ya Jumanne kumuidhinisha kama rais wa tano wa Kenya.
Na mgombea mwenza wa Odinga Martha Karua alimtaja kinara wa Azimio kama aliyefuzu zaidi kumrithi Rais Kenyatta, huku akikunjua historia yake katika pilka pilka za kutafuta katiba ya sasa, uhuru wa demokrasia na ufanisi wake alipokuwa waziri.
Na kama anavyotuarifu Francis Gachuri ni kwamba kikao cha Kasarani pia kilitumiwa kuwapigia debe waniaji wa ugavana na nyadhifa za ubunge kaunti ya Nairobi.
Baada ya kujitosa ulingoni kwa mara ya tano katika kinyang'anyiro cha Ikulu, kikosi cha Azimio la Umoja One Kenya kilitumia mkutano wa Kasarani kutoa rai kwa niaba ya Raila Odinga kuwa rais wa tano wa jamhuri. Wito wao ukiwalenga wapiga kura milioni 22.1 walio kwenye sajili, huku zikisalia saa za kuhesabu kipenga cha mchuano wa Ikulu kupulizwa.
Sasa mnamo tarehe 30 ya mwezi huu ya Agosti, baba atarudi tena hapa Kasarani kuapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya.
Nataka nyinyi wa Kenya, kama mnapenda Raila Amolo Odinga, mutoke kwa wingi kupiga kura zenu na tena kulinda kura zetu.
Baada ya pilka pilka za kusaka kura kote nchini, wandani wa Odinga walielezea imani yao kuwa atafua dafu siku ya Jumanne.
Kampeni tumemaliza, tumewafinya kuwafinya, tumewafinya. Mimi nimekuja kuwakumbusha, mkumbushane, mutoke wote tarehe 9 Jumanne ijayo kuanzia asubuhi tupige kura kwa rais wa tano Raila Amolo. Mungu awabariki.
Kutoka hapa tunabakisha masaa only 70 hours, alafu baba tutampigia kura awe the fifth president of the Republic of Kenya.
Huko mlima walizunguka miaka 4, lakini tumewamoboa na miezi 3. Ndio unaona wakilialia, wakienda mahali ni kulia, kwa sababu mambo si vile walifikiria. Baba amepanda mlima, kura tumemaliza Kenya, tumebakisha tu kumwapisha.
Familia ya mgombea urais wa chama cha muungano wa Azimio ikiwahimiza wapiga kura kumpa nafasi ya uongozi wa taifa.
Amemaliza campaigns zake. Today is the last day. Amemaliza na amerudi hapa tena siku ya leo. And I can tell you this. He has run a good race. He has finished the race. Kile kinachobaki ni nyinyi kumpatia gold medal.
Karua akitumia kikao cha Kasarani kulinganisha tajriba ya Odinga na wapinzani wake kwenye mchuano wa Ikulu.
Hakuna mtu mwingine Kenya hii ako na qualifications za kuwa rais wa Kenya wakati huu isipokuwa ni Raila Amolo Odinga.
Kando na kinyang'anyiro cha urais, kampeni za udhibiti wa jiji kuu la Nairobi zilishika kasi.
Na pia ndio baba aweze kufanya kazi, tafadhali jeshi yake ya Nairobi kuanzia Polycarp Igathe mpaka MPs, senator, women rep mpaka MCA, tupatie Azimio.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.